Bwana Yesu, kama umekuja kwenye ile eneo na hujaokoka na leo umetamani Mungu aguse maisha yako, hebu nyanyua tu mikono yako juu, kwa sababu mimi kuna kitu ninakiona, kuna kitu cha kushangaza mimi ninakiona, watu wa Mungu.
Mm. Oh, yes.
Bwana rabasaka ya babasika ramosika reke ya babashi tayabazi koromante remonde.
Yes. Mm.
Siwezi kuendelea wakati ninaona kuna watu wanasema wanamhitaji Yesu. Watu wa Mungu, pasipo Yesu sisi si kitu, sio lolote wala chochote.
Yes. Mm, kabisa.
Lakini Yesu akiingia ndani ya maisha ya mtu, anaanza hatua ya tete tete tete.
Mm.
Unashangaa kijana kama huyu, mwaka mmoja ujao unamuona tena, kwa sababu neema ya Mungu ni ya tofauti, inabadilisha vitu.
Mm. Yeah. Amina.
Kuna watu wengine tulikuwa tunafanya mambo ya kushangaza kabisa, lakini tulipokutana na Bwana Yesu akatutuni na akaturekebisha na tumeweza kuhubiri injili leo.
Mm. Yes.
Anaweza kama kijana unayemuona kama huyu hapa ambaye adui anamtesa na nini na nini, ukashangaa baada ya miaka miwili ni mhubiri anahubiri injili.
Amen. Mm. Ndio.
Yes. Nani ajuaye? Wewe ulioko mahali hapa yaweza kuwa ni dakika yako moja tu ya ukombozi, lakini usitumie vibaya, kwa sababu nani wajua kesho.
Mm. Ndio.
Baba, tazama, mimi ni mwanadamu wala siwajui kama wewe unavyowajua, lakini wewe umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Ni wewe peke yako unayeweza kumbadilisha mtu aliyelia usiku kucha. Ni wewe peke yako unayeweza kumbadilisha mtu aliyesema maisha kama ni hivi basi siwezi, akaingia kwenye ulevi, akaingia kwenye gongo, akasema kama kudharaulika ni hivi, maisha ni nini tena, akakata tamaa. Lakini Mungu tunayekuamini, tunayehubiri habari zako mahali hapa, ni Mungu unayebadilisha waja wako. Tazama, kuna vijana wako wako mbele zako, Mungu wa rehema. Baba, unawajua walikotoka na wanakoelekea, tena unajua mwisho wa uhai wao, tena unajua ni siku gani wataondoka duniani. Lakini sasa wamekuinulia mikono, Muumba wa mbingu na nchi, uliyejaa rehema na neema. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema ya wokovu. Wewe ambaye unamhurumia mnyonge, wewe ambaye unamrehemu yule anayetamani rehema zako, Mungu wangu na Baba yangu. Rika ya baba sika ramo sendere bontere baba. Ninawaombea vijana wao Bwana, yamkini adui alipata mlango akavuruga maisha yao. Bwana Yesu, damu yako ikawatetee, damu yako inayookoa ikaokoe vijana wako. Wamemaanisha, wanasema wanakutafuta wewe. Rika ya baba sika ramosika. Hebu semeni Bwana Yesu. Semeni vijana nyinyi wawili, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, wewe sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa zawadi ya maisha.
Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa zawadi ya maisha.
Zawadi ya maisha.
Nilijikataa, nikajiona hata sifai,
Nilijikataa, nikajiona sifai,
Nikajiona hapa sifai.
lakini sasa kupitia wewe Bwana Yesu naona naweza kuwa na thamani ya maisha.
lakini sasa kupitia Bwana Yesu naona kuwa na thamani ya maisha.
Nisamehe Bwana Yesu,
Nisamehe Bwana Yesu.
Nisamehe Bwana Yesu,
nisamehe Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
nisamehe Bwana Yesu, nihurumie Bwana Yesu,
nihurumie Bwana Yesu. Ninaliitia jina lako siku ya leo.
Nihurumie.
leo jina Yesu, nisamehe dhambi zangu,
Nisamehe dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, nisamehe maovu
nisamehe makosa yangu,
Nisamehe.
yangu.
nisamehe maovu yangu.
Bwana Yesu, mwite tu kama Zakayo aliyekuwa kipofu.
Bwana Yesu,
Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba nirehemu.
Rehemu.
Karibu ndani ya moyo wangu,
Karibu ndani ya moyo wangu.
karibu ndani ya moyo wangu, karibu ndani ya moyo wangu,
Ndani ya moyo wangu.
Karibu ndani ya moyo wangu.
karibu ndani ya moyo wangu.
Karibu ndani ya moyo wangu.
Bwana Yesu, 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 karibu ndani ya moyo wangu.
Ufanye makao, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ufanye makao. Uwe Bwana Mwokozi yangu.
Karibu Bwana Yesu, uwe mtawala
Bwana Yesu, uwe mtawala
Mtawala
kwenye moyo wangu,
moyo wangu,
wa moyo wangu,
kwenye nafsi yangu.
nafsi yangu.
nafsi yangu.
Asante Bwana Yesu
Bwana Yesu
Asante Bwana
kwa neema ya wokovu,
kwa neema ya wokovu.
neema ya wokovu,
kwa neema ya wokovu.
Neema ya wokovu.
neema ya wokovu.
Ninaomba Bwana Yesu
Ninaomba Bwana
Naomba Bwana Yesu,
ufute jina langu kwenye
jina langu
jina langu kwenye
kitabu cha hukumu,
kwenye kitabu cha
kitabu.
uliandike kwenye kitabu cha uzima.
uniandike kitabu cha
Asante Bwana Yesu kwa zawadi ya maisha.
asante
Asante Bwana Yesu kwa zawadi ya maisha.
kwa zawadi ya maisha.
Haleluya. Naomba mtu anishikie mic.
Amen.
Baba, ninakutukuza, ninakuadhimisha.
Yehova mtakatifu, mtenda maajabu, mtenda miujiza. Baba, nimesimama na vijana wako Mungu, uketie mahali pa juu, wewe ambaye ni yote katika vyote uliyetuumba. Baba, tazama siku hii malaika zako mbinguni wanashangilia. Yesu Mwokozi, ninaitia damu yako kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya mioyo yao, kwa ajili ya fikra zao, kwa ajili ya mawazo yao. Rika ya baba baba, naona kuna mahali ulitegewa kitu. Ulitegewa kitu. Wewe ulikuwa ni mtu tena, naona una elimu. Rika ya basakanta ya baba. Kora papasha kante remonte remonte. Reke ya basika ya mante remanta. Raboshika ya babasika ramosika. Naona kuna mti mkubwa umesimama hapa katikati. Na sielewi huyu mti umekuja. Riko ya basakanta ya baba sheteremonte. Naona huyu kijana akishika ule mti. Rapapasakanta ya babasika ramasaya. Naona na huyu ameshika ule mti. Rabasika rapapasanta baba. Naongea katika ulimwengu wa kiroho. Na huo mti mkubwa ni Roho wa Mungu yuko katikati yetu. Korababashika ramasaya. Roho wa Mungu anapita kwenye fikra zao. Roho wa Mungu anapita kwenye nafsi zao. Ile roho ya kichawi iliyokuwa imetegwa ili uwe mtu asiyefaa, ili uwe mtu asiyeeleweka, ili uwe mtu asiyekuwa na maana katika maisha, ninaing'oa pale ambapo ilikuwa imewekwa kwa jina la Yesu. Kile kilichokuwa kimewekwa kwenye nyayo zako za miguu ili kwamba kikutenge na ardhi. Mwanadamu tumewekwa kwenye ardhi ili tufanikiwe, tumewekwa kwenye nchi ili tufanikiwe, lakini kuna roho ilipita ikazuilia miguu yako kukanyaga ardhi, na ilipokuzuilia dhoruba ikaingia na mambo yako yakaanza kupata shida. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ulipomkiri Yesu namna hii, ninageuza historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Baba ananionyesha, naona Isaya 43:19. Naomba mtu asimame na maiki huko asome, ni neno lake Bwana anampa. Isaya 43:19.
Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 19.
Ndio.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Oh Jesus my Lord, my God. Yes my Lord. Reka ya basaka. Haijalishi limekuwa jangwa, Mungu anaweza kufanya kikubwa kikubwa. Huo moyo wako uwe zero distance na Bwana Yesu. Kikubwa, yani wewe uwe karibu na Yesu Kristo. Unajua mtu anaweza akamwamini Bwana hivi, lakini yeye sasa akatoka tena kwenye ile njia. Lakini nimekuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, adui hatakutoa kwenye hiyo njia in Jesus name. Mpaka siku unaingia kaburini, utaishi maisha yako, lakini siku ya mwisho unaingia kaburini, utaiona mbingu kwa jina la Yesu. Kijana, utaiona mbingu kwa jina la Yesu. Hiyo hali iliyotokea kwenye familia inaondoka.
Yes.
Hiyo roho ya pombe kuanzia leo nakausha kwa jina la Yesu. Hizo roho, hiyo kiu unataka unywe tu, unywe tu, unywe tu, unywe tu, unywe tu, ninakausha hiyo roho iliyowekwa. Ni jini hilo limeingia ndani yako, hilo ni jini liliingia kwenye maisha yako likaleta hiyo hali. Rika ya baba saka, Bwana Yesu, reke ya baba sika rabosika, vitu vingo vyako vinarudi kwenye hali yake kwa jina la Yesu. Baba anaiponya nyumba yako kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninakuambia, adui alitamani akuue siku nyingi tena hatakufa, bali ataishi.
Yes.
Na mtapisha hilo jini kwa jina la Yesu. Hilo jini lililokuwa limeingia kwenye maisha yake likaleta vurugu, ninamtapisha kwa jina la Yesu. Toka, toka kwenye mwili huo kwa jina la Yesu. Wewe jini, ninakuamuru kwa jina la Yesu, umempeleka kwenye ulevi, umemsababishia vitu vyake havifanyi kazi. Na piga hiyo roho, raka ile roho la joka, napiga kwa jina la Yesu, napiga, mzuieni, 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 ile ni roho la joka. Rababasaka ya baba korababashikaramasa, wewe joka, na kuamuru kwa jina la Yesu, achilia mwili. Yesu ameingia kati, Yesu anatenda kazi ndani yake. Roho wa Mungu yuko amekamata mti huyu kijana, amemkamata Bwana, anamaanisha huo mti ni Bwana amemkamata. Sasa wewe adui unayevuruga, nikihesabu 1 mpaka 3 unatoka kwenye mwili, na amuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. 1 out, 2 out, 3, toka kwenye mwili kwa jina la Yesu, toka kwenye mwili kwa jina la Yesu, toka kwenye mwili kwa jina la Yesu. Shwari kuu. Thank you Holy Spirit. Thank you Lord Jesus. Alikuwa anaenda kwenye mauti. Ashukuriwe Mungu. Labda kuna kitu wazazi wako walifanya kamgusa Mungu, kimerejesha maisha yake. Oh Jesus my Lord, my God. Oh rabosika ya baba sikantaya. Sikaya Mosika.
Amen.
Yamkini hata hili kongamano Mungu amelileta kwa ajili yake tu.
Kabisa. Amen.
Yamkini kabisa nakwambia. Yamkini hata hili kongamano Mungu amelileta kwa ajili yake tu. Yesu anaweza kufanya.
Kabisa.
Si unaamini?
Kabisa.
Mambo niliyokuwa nimesema ni ukweli au ni uongo?
Naamini Bwana Yesu. Ni kweli.
Ni ukweli, sio?
Ni ukweli kabisa.
Sasa si umeamaanisha kwa Mungu basi?
Ndio.
Amaanisha kabisa. Wewe Bwana Yesu, wewe mpe nafasi tu. Wewe mpe nafasi tu kama ulivyompa nafasi tu. Kwa sababu maisha haya bila yeye hayana maana.
Ndio.
Na ndio maana mimi naona adui alipata huo mlango na wakakutegea, walipokutegea tu pale ulipoanguka ndipo hapo matatizo yalipoanza.
Ndio.
Lakini Mungu ashukuriwe, Mungu anayeongea katikati ya wanadamu.
Amen. Amen.
Huo mti niliokuwa umeushika ni Bwana Yesu, na wewe utachipua. Mvua ya baraka inanyesha.
Amen.
Inanyesha. Yesu alisema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Na kama wewe umeamua kuwa tawi, utazaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utazaa kwa jina la Yesu. Hii mikono yako, hii mikono, damu ya Yesu ilimwagika kwenye viganja vya mkono, fanya hivi. Hicho kitu kilichokuwa kimewekwa kwenye mikono, ukikamata hata hela hata ufanyi kitu cha maana. Ukishika hata pesa ufanyi kitu cha maana. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo nyota iliyokuwa imefunikwa, nyota yako itakasike. Ile damu iliyomwagika kwenye mikono ya Bwana Yesu ikamwagike kwenye viganja vyako vya mikono, ukawekwe huru. Ile damu iliyomwagika kwenye miguu ya Bwana Yesu ikapita kwenye miguu yako, miguu yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Hebu piga hatua moja ya baraka, piga hatua moja, piga hatua, yani tembea, tembea nyingine. Umevuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Holy Spirit. Thank you Lord Jesus. Ashukuriwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen. Amen.
Basi mnaweza mkarudi mkaketi.
Kwenye giza.
Hebu niambie, kijana yule hakuwa kwenye giza, hakuwa kwenye utupu, hakuwa kwenye ukiwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa hata anafanya kongamano kubwa namna hiyo, uliyekuja huko katika uwanja wa kufanya kazi ya Mungu ili mtu mmoja apatikane kwenye ufalme wake ambaye amemkusudia.
Amen.
Thank you Holy Spirit. Thank you Lord Jesus. Kwa hiyo hebu tuende tukasome kile kitabu cha Mwanzo tena. Narudi pale pale. Asante Mungu uketie mahali pa juu.
Yes.
Kumbe muda wetu umetuacha. Basi sitaongea maneno mengi, lakini nitamkaribisha Apostle. Atakuwa sawa, atakuwa sawa. Haleluya. Basi neno linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, tena na ilikuwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Unajua kitu kinachoondoa giza ni neno la Mungu. Na ukiniona mimi naweza kuondoa giza kwenye maisha ya mtu, ni lile neno la Mungu lililoko ndani yangu ambalo ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo nuru, giza linaondolewa na neno, na neno la Mungu ndilo nuru. Hebu tufungue Yohana 1:1 hapo. Yohana 1:1. Neno linasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa naye neno alikuwa Mungu. Inarudi pale pale mwanzo, anasema Mungu kulikuweko na neno, naye neno alikuweko Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilivyofanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya ng'aa gizani. Kumbe huo uzima, hilo neno ambayo Yesu anasema, neno linasema kwamba yeye ni neno, anasema ni nuru inayong'aa gizani, na hilo giza halikuiweza. Kwa hiyo kijana huyu, hilo giza halitamuweza. Wewe uliyekuja mahali hapa, yamkini wazazi wako wamekamatwa na giza, yamkini watoto wako wamekamatwa na giza, yamkini kuna mtu wa nyumbani kwako amekamatwa na giza. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hilo giza halitawaweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hilo giza halitawaweza. Kuna neno linasema hivi, oh Jesus my Lord, my Lord. Acha unielewe kwa nini nasema kwamba kinachotoa mtu gizani ni neno, na neno hilo ni Mungu. Na ndio maana tunatakiwa tuje God's Purpose Ministry tufundishwe neno ambalo neno hilo basi litakuwezesha kupita kwenye nuru mpaka mapambazuko yatakapotokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa umetoka kwenye giza, ngoja Petro wa pili 1 mstari wa 19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi. Kama una neno la kinabii, watu walitabiriwa hapa na Apostle jana. Angalia anasemaje.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara sana, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo gizani, mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Haleluya. Tutakamata neno kwa utukufu wa Mungu. Simama pale ulipo. Nilikuwa na mengi ya kuambia, lakini acha tumwache Apostle aendelee na ile nguo inayofuata. Kesho ni kesho, watu wa Mungu. Kesho ni habari ya familia. Ni kwa habari ya kuondoa roho zinazotesa familia. Ni kwa habari, yani kama una ndugu yako yuko mbali na unajua anaminyana mahali fulani, mwambie kesho ni kesho, twende. Haleluya. Kama una ndugu yako hata kama yuko hapo Moshi, yuko karibu, mwambie njoo, kwa sababu kesho kama kuna roho imeitesa, yani inawezekana tatizo unalopitia ni roho ambayo ilisemwa kwa ajili ya familia yako tu. Inawezekana kuna mtu alisema jambo kwa ajili ya familia yenu. Yawezekana kuna zindiko lilifanyika likamwagiwa damu, ndilo linalodai maisha yenu. Hamfanikiwi mkija huku mjini. Unaminyana, unahangaika, unajaribu hiki, unashika hiki, wewe wala sio mvivu, lakini mambo hayaendi. Lakini kuna neno lilisemwa tu, lione lile vijana pale linajifanya liko hivi na hivi. Unajua huyu kijana hapa ni handsome, hao vijana ni handsome sana hao. Yaani ni mavijana handsome, alafu anachagua wale wazuri wazuri.
Amen.
Yule mwovu anachagua wale wazuri wazuri, ndio anataka kumaliza future yao.
Yes. Yes.
Nimesema hapa weza vijana wetu kwa kesho, kama una kijana ndugu ya jamaa yako ameishia kwenye ulevi, kwenye gogo, kwenye ukahaba, kwenye udadapoa, kesho ni siku yake.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Kwa jina la Yesu.
Tumesema hapa, Yesu amesema tuje wote na ndio wanaotutafuta.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Thank you Holy Spirit. Naomba Sara uje uabudu dakika moja tu.
We worship you, Lord, and bless your holy name. There is none like you, O King of Kings. There is none like you, O Lord of Lords. You deserve to be worshipped. You deserve to be glorified. We honor and adore you. We honor and glorify your holy name. You are a King, Redeemer, Comforter. You are everything in our life, O Lord. We bless you and we thank you. Thank you for the fire of the Holy Ghost, which is available in this place. We bless you, Lord. We bless you, King. We worship you. Thank you for the fire of the Holy Ghost. Holy Ghost fire. Shakapayates. Sheketetetete. Zoropo shekete. We bless you, Lord. Sheketete. Sheketetete. Sheketepo. Yepe shakata. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Endelea kuomba. Neema ya Bwana iko mahali hapa jioni leo. The fire of the Holy Ghost is here. The fire of the Holy Ghost is present. Yes, yes, yes. Shakapa. Shekete.
Jiachilie kwa Mungu wako.
Shekete.
Jiachilie. Rapakasete. Pokea. Unapokea muda huu. Unapokea sasa. Unapokea muda huu. Unapokea. Unapokea.
Fire of the Holy Ghost. Shakapa. Shakata.
Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu haja ya moyo wako. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Ibrahim alikuwa na miaka 75, Mungu akamjibu. Sara alikuwa na miaka 90, Mungu akamjibu. Ibrahim alikuwa na miaka 100, Mungu akamjibu. Rebosha katata zekeremo sheketa perata yakate zekete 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 wapaya wapania zoto marata kayore dade zata.
I see you standing there.
My brother,
Do you see what
what happened here?
I
He said fire,
fire everywhere.
oh yeah. The place is on fire, fire of the Holy Ghost.
This whole place is on fire.
Oh,
Yeah.
Shakapayate, Zeketeremo shekete,
I see you sitting there. I see my brother.
Bayando zakapire, Jedia, Wagogo zakaparada, Zebe zamarada, Jaye kapio, Zoparada.
Do you see what I see? Fire, fire everywhere. This whole place is on fire, fire
This is on fire, the Holy Ghost. Hey,
Holy Ghost fire,
fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy
Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost, consuming fire.
Thank you, Holy Spirit. Thank you.
Consuming fire in
We bless your name.
Rain on rain on Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Yes. Yes. Naomba tuketi.
He keeps on doing great things.
I love Jesus.
He's never let me down. No, no, he's on.
I love Jesus. Kabla sijasoma neno la leo, naomba mziki upungue kidogo.
I love him.
Naomba sasa mnisikilize. Nataka nikupe ushuhuda wa maisha yangu na watu kadha wa kadha. Jana nimeongea juu ya neema, lakini kabla siongea haya nataka tu nichukue nafasi hii kumshukuru Mama Apostle Frida Blessing kwa kuniita tena hapa kuhubiri. Hii ni mara ya pili. Ni mama ambaye Mungu amempaka mafuta na amempa maono na amempa wito wa kazi yake kwa siku za mwisho. Sijui wewe unamuonaje, lakini mimi naona ni nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu. Na nimeona kwenye ulimwengu wa roho, nitampa ujumbe wake kama Mungu ataniruhusu nimpe. Bai ya tia zote. Ni mama mwenye nguvu sana. Sio mama dhaifu. Na ndio maana mapito yake yamekuwa makubwa, si kwa ajili yake, bali kwa ajili ya kile ambacho amebeba. Kile ambacho amebeba ndani yake. Nataka nikwambie tu mtu wa Mungu, yale unayopitia kwenye maisha ni ishara ama kielelezo ya kwamba wewe una kitu kikubwa umebeba ndani yako. Ukiona una upinzani mkubwa kwenye maisha yako, tambua una hatima kubwa kwenye maisha yako. So huyu mama ni giant, mmoja wa mama wakubwa wa Mungu katika nchi ya Tanzania. Na itadhihirika tu, sio muda mrefu. Kuna vitu Mungu alizungumza na mimi. Lakini baba huyu ni baba mwenye hekima na mtulivu na mnyenyekevu sana. Mimi nakupenda siku zote. You are such a wonderful man of God. Hana makuu, ni mtulivu tu. Wewe sema uwezavyo, ongea uwezavyo, yuko tu. Ametulia. Kapo yate. Ametulia. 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 Na wako wanafanya kazi pamoja.
Na wameniita na niko hapa nahubiri na nina amani. Are we together? Nina amani nahubiri hapa. Nina amani sana. Kwa sababu najua kuna mtu mmoja atasikia ujumbe, ataupokea, na kupitia ujumbe maelfu ya watu wataokolewa. Sometimes it's not all about quantity, it's all about quality. Na wakati mwingine si kwa sababu tu ya idadi ya wingi wa vitu, ila ubora wa jambo lenyewe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Come on, somebody shout aloud, hallelujah. Hallelujah. Amen. Okay, leo nilitaka kuongea juu ya neema ya Mariamu Magdalena. Nimesema nini? Nilitaka kuongea juu ya neema ya Mariamu Magdalena. Nitaongea for some few minutes, lakini nataka ufungue Zakaria sura ya nataka nikuambukize kitu fulani kwa sababu ninaona kitu fulani cha tofauti kinakwenda kutokea kwenye huduma. Nataka nikuambukize kitu fulani then twende kwa Mariamu Magdalena, kwa nini ni muhimu ujumbe huu. Zakaria, wow, naomba utulivu kidogo basi. Emmanuel, naomba uwe na utulivu. Sijajua kwa nini leo hauna utulivu. Anasema katika Zakaria 12 na mstari wa 10. Zakaria ngapi? 12 na mstari wa 10. Are we together? Zakaria ngapi jamani? 12 na mstari wa 10. Hebu sikia hapa. Mimi ni mwalimu, nahitaji attention. 12 mstari wa 10 nasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi, nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu. Wenyeji wa nini? We are not together. Wenyeji wa nini jamani? Watu wa nyumba ya nani? Ya Daudi. Kumbuka Daudi ndo babake na Yesu. Watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu, roho ya neema na kuomba. Roho. Kumbe neema ni roho.
Yes.
Roho ya neema na kuomba. Are we together, people of God?
Yes.
Ayayayayayaya. Somebody shout aloud, hallelujah.
Amen.
Mimi mzee wangu ananielewa sana. Mungu akubariki baba. I like this handsome man of God. Hallelujah.
Amen.
Roho ya nini? Neema. Kwa hiyo neema ni roho.
Mm.
Grace is a spirit. Yaani neema ni roho.
Yes.
Na neema inaambatana na maombi.
Mm.
Hauwezi kuwa unaomba kama hauna neema.
Mm. Yes.
Haleluya. Neema inaambatana na maombi.
Mm.
Kuomba mtu haombi. Tulikuwa tunaongea jana nikasema hata utakatifu huwezi kuwa mtakatifu bila neema. Kumbe hata kuomba huwezi kuomba kama hauna neema ya maombi.
Yes. Yes.
Sina watu mahali hapa.
Amen.
Wayadolomo zikaparata yeka sekete. Siku moja niliomba kuanzia saa 10 alfajiri mpaka saa 10 jioni.
Mm. Mm.
Saa 10?
Alfajiri.
Na nilikuwa hapo tu, nilikuwa Dutwa kwenye mkutano wangu mmoja saa 10 alfajiri. Na sijui kwa nini niliomba hiyo saa 10 alfajiri mpaka saa 10 jioni.
Mm. Yes.
Watu wamegonga asubuhi kuleta breakfast, ninaomba. Wakagonga saa 8 kuleta chakula, ninaomba.
Mm.
Nimetoka kwenda kwenye mkutano saa 10 alfajiri mpaka saa 10 jioni, masaa 12 bila kusema amina.
Yes.
Kabuya, taratu, zakaba, shikite. Achana na hiyo sasa. Kuna mtu anaitwa Babalola. Babalola ni mhubiri aliyekuwa Nigeria.
Mm.
Siku moja wameingia kwenye maombi. Hey, kamoda ya.
Mm.
Na watu wanaomba. Aliposimama kuomba asubuhi, akaomba mpaka saa 6.
Yes.
Watu wamechoka, wengine wanaondoka. Akaomba mpaka saa 8, anaendelea mpaka saa 12, mpaka saa 4 usiku. Watu wote wakaondoka wakaenda nyumbani, wakalala usiku, wakarudi kesho saa 10 jioni.
Yes. Mm.
Amesimama pale pale anaomba siku ya pili, hajasema amina.
Yes.
Wakaenda nyumbani wakalala, wakarudi kesho yake siku ya tatu, amesimama pale pale. Wakaenda siku ya 4, yuko pale pale anaomba mpaka siku ya 7 ndio akasema amen.
Yes. Amen.
Babalola
Mm.
Yes.
Siri yake ilikuwa ni maombi. Wanasema kwenye mawe aliyokuwa anapiga magoti kulikuwa na alama za magoti zimejichora
Yes.
kwa ajili ya kuomba.
Mm.
Katika siku za mwisho,
Mm.
silaha sio kujifanya wewe ni mtakatifu.
Yes.
Silaha sio kujifanya wewe ni mlokole.
Mm.
Silaha ni neema ya Mungu itakayokupeleka kwenye maombi.
Amen.
Unaweza ukaanza kuomba au barida aikatomazia. Mimi sijui kama tunaelewana tunachokiongea.
Mm.
Unaweza ukaanza kuomba dakika 5 ni nyingi ukasinzia.
Mm. Yes.
Na hata usijue umemalizia wapi maombi yako ukasinzia.
Kabisa.
Lakini nani mzee Kulola ambaye ni baba yangu pia wa kiroho akaenda papangoni kuomba.
Mm. Mm. Mm.
Wakati anaomba siku ya kwanza mpaka siku ya 7 amefunga hali 7 days kavu.
Yes. Mm.
Siku ya 7 simba akaingia kwenye pango ili amle mzee Kulola.
Mm.
Lakini mzee Kulola akafanya tu iyo, yule simba akaondoka pale kwenye pango.
Mm.
Akaenda Jumatano yake kwenye mkutano mwezi mmoja. Haleluya.
Amen.
Akaona wasimulia watu walivyokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa siku 7, na simba akaja kumla.
Yes.
Alipofika kwenye kusema, mimi nikasema maisha yangu yameisha, nimekata tamaa, kwa nikavunjika moyo, nikasema yo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Aliposema hiyo yo uwanjani, uwanja mzima wakalipuka mapepo.
Yes. Yes.
Lakini siri ya yule mzee ilikuwa ni nini?
Mm. Mm.
Maombi.
Amen.
Lakini maombi yalikuwa hayaji yenyewe, kulikuwa na neema ya maombi.
Obi. Amen.
Mungu akumwagia roho ya neema na kuomba kwenye maisha yako.
Hey.
My God, my God, my God. Mungu akumwagia roho ya neema na maombi.
Amen.
Hakuna kitu kitatokea kwenye maisha yako kama wewe sio mwombaji.
Yes. Ndio. Amina. E.
Kwa nini kanisa la leo halina nguvu? Morris Cerullo anasema kama hauombi hauna nguvu kabisa.
Yes.
Na kama unaomba kidogo una nguvu kidogo.
Yes.
Na kama unaomba sana una nguvu sana.
Sana. Amina.
Mayadi yako do raka jikopa ze mayati baradua baya aya dorisata kai.
Yes. Mm.
Hey. Kai. Hey. Borika. Paulo anasema nitaomba katika roho na nitaomba kwa akili pia.
Yes.
Nitaimba katika roho na nitaimba kwa akili pia.
Yes.
Wakati umefika waimbaji mwache kutunga nyimbo za akili tu, mtunge mpaka nyimbo za rohoni.
Yes.
Huo wimbo wa mwisho unaowekea unaitwa ae ae, ni wimbo wa rohoni.
Ndio. Amina.
Wimbo wa rohoni.
Yes.
Aya, unajua watu wa Mungu niwaambie. I like Jesus. I like Jesus. I really like him.
Mm. Mm.
John Wesley alioa mwanamke mmoja anaitwa Mrs. Wesley. Nickname yake ilikuwa ni Mrs. Apron. Apron ni vazi linalovaliwa na wanawake wanaofanya biashara za chakula au wanaume hapa jeupe.
Mm. Yes.
Yule mama alizaa watoto 19.
Mm.
Watoto kinaloana machozi.
Mm.
My dear, we possess on the knee. Tunamiliki kupitia magoti.
Mm.
Tunamiliki kupitia magoti.
Yes.
Mwanaume bora anatengenezwa kwenye maombi.
Mm.
Biashara bora inatengenezwa kwenye maombi.
Yes.
Hatima bora inatengenezwa kwenye maombi.
Amen.
Kanisa zuri linatengenezwa kwenye maombi.
Amen.
Hawezi kuwa na kanisa lenye matokeo kama uchukui muda wako kwenye maombi.
Mm. Kabisa.
Gai ndayo zita kai. Na huwezi kuwa mwombaji mzuri kama huneni kwa lugha.
Mm.
Nitaomba kwa akili na nitaomba kwa roho. Paulo anasema ninanena kuliko nyinyi nyote, na anawaambia Wakorintho, Na kanisa la Wakorintho ndio walikuwa wananena kuliko kila mtu.
Yes. Mm. Mm.
Lakini Paulo anasema nyinyi mnanena, lakini mimi nanena kuliko wote.
Yes.
Na anamwambia sio tu nanena, ninaomba na ninaimba katika roho.
Mm. Amen.
Kama karama, kuna karama ya muhimu kanisa tumepewa katika siku za mwisho, ni ya kunena kwa lugha.
Mm. Mm. Yes.
Omba hiyo neema iwe juu yako.
Amen.
Kuna wakati moyo wangu unakuwa hauna amani, sijui niombe nini. Nikishajua hivyo naanza tukapayo zakati karito parata jaiko payadi zakapa biondarata sekete. Baadaye mpaka amani inapatikana.
Mm.
Nasikia baadaye mdogo wako alipata ajali au kitu fulani kilitokea na umeshapangua katika roho kwa njia ya kunena kwa lugha.
Mm. Amen. Amen.
Pengine matokeo yako yalikuwa yanabadilishwa. Si kila, unajua hata wasaishaji hao wengi wanatumiwa na mapepo kuharibu hatima za watu wanaosaisha mitihani.
Mm. Mm.
Mtu hajibu hivi, hakuna watu wa hovyo kama wasaisha mitihani. Yaani wanapitaga tu, wanapita tu, wanapita tu. Alafu na wanafunzi kwenye huduma hawaombagi. Unapata zero ambayo sio ya kwako.
Mm.
Kuna mamtu yamepandwa na kuzimu kuharibu hatima za watu kwenye masomo.
Yes, kabisa.
Wengine ni maprofesa.
Mm.
Are we together?
Oh yes.
Wangapi wako tayari nitabiri leo?
Amen.
Ombea mtoto wako anayesoma udaktari. Yaani anaweza kaja mwalimu pale profesa akampa zero.
Mm.
Hivi nani alishaonaga watu wanavyosaisha? Kila mtu anapewa booklet zile, unapewa swali moja kusaisha.
Mm.
Na wanasaisha, unafikiri wanasaisha? Yaani sijui wanafanyaje, ni uchawi. Yaani wanapita tu, wanapita. Anaweza kiangalia tu akiona mwanzo hasomi jibu lote. Akiangalia akihisi umekosa, anakuwekea kosa. Akihisi. Sio akisoma, akihisi amekosa, umekosa. Na akihisi umepata, anakuwekea vipi? Nyinyi hamjaona wasaisha, si tuulize sisi. Kwa si kila anayefeli kwenye mtihani eti amefeli. Mwingine amehisiwa.
Mm.
Hebu niambie mwalimu anayesahisha ahisi swali lenye maksi 40 umekosa.
Mm.
Hivi mnanielewa ninachowaambia?
Mm.
Hamuelewi ninachowaambia. Kuna watu katika hii dunia wako kwa ajili ya kuharibu hatima za watu.
Yes.
Na siku moja Mungu aliniambia fungo, nikwambia kitu kimoja, si kila mtu aliyeko duniani ni binadamu.
Mm.
Sio kila mtu unayekutana naye ofisini, shuleni, mwalimu kafikiri ni binadamu.
Mm.
Mungu amenifundisha mambo makubwa. Wengine sio binadamu, wengine ni nusu watu, lakini nusu majini.
Mm. Yes.
Kama unafanya field, shauri yako. Unaweza kukutana na mtu akakupa maksi za ajabu za field with no reason. Hivi na watu hapa jamani.
Amen.
Hivi na watu hapa. Kuna watu hapa mko na hatima kubwa.
Amen.
Sasa tunaongea kinabii sasa, hata sihubiri kwanza. Naongea kinabii. Kuna watu hapa mko na hatima kubwa, lakini mlikutana na watu kwenye maisha yenu wakaharibu hatima zenu.
Mm. Kabisa.
The so-called boyfriend, so-called girlfriend, so-called husband.
Mm.
Amekuja amekutana na wewe tu namna hii.
Mm.
Tangia hapo ndoto zako zikaisha mpaka leo you are nothing.
Yes.
Tuta reverse your spirit katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ameni yako imekufa, nasema tuta reverse your spirit katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah somebody.
Amen.
Sasa hebu niambie, nataka niwaulize kitu. Sijui kwa nini nawasogelea, napenda kuhubiri kuna nasogelea watu.
Mm.
Ngoja niwaulize kitu.
Mm.
Yesu alikuwa Mungu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Yesu alikuwa Mungu alipokuwa hapa duniani?
Ndio. Ndio.
Alikuwa Mungu, si ndio? Alikuwa mwanadamu. Kwa hiyo hakuwa Mungu akiwa hapa. Eh? Si kabisa utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Yes.
Okay, si tunakubaliana Yesu alikuwa Mungu.
Ndio.
Mama yake alimnyonyesha?
Ndio.
Alikuwa anamnyonyesha Mungu, sio?
Ndio.
Mama yake alimvika nepi.
Ndio.
Mariamu alimvika nepi Yesu.
Ndio.
Alikuwa anavika nepi Mungu.
Mm.
Mama yake alimtawaza, sio?
Mm.
Alikuwa anatawaza Mungu.
Mm. Ndio.
Kuna siku Yesu alikwenda chooni, si ndio? Mungu alikuwa anaenda chooni.
Yes.
I don't know, let us talk. Si ndio? Kuna wakati huyu Yesu ambaye ni Mungu alikuwa anatengeneza meza za watu na makochi ya watu na vitanda vya watu, na wakamuita seremala na wakasema baba zao, dada zao tunao hapa kwetu.
Mm. Yes.
Lakini alikuwa Mungu, sio?
Mm.
Na alikuwa anakula, uongo kweli? Na alienda hata kwenye mtumbwi akafanya miujiza, akahubiri Injili, akachoma mpaka samaki, akamwambia fungueni kifunga kinywa, si ndio?
Kweli. Mm.
Kwa nini unafikiri kila mtu unayemwona ni binadamu?
Anatembea. Kwa nini unafikiri mume wako ni binadamu? Eti kwa sababu unajua alikozaliwa. Hivi na watu hapa bado?
Amen.
Ukiniuliza swali, unajuaje kama mimi ni mtu? Kwa sababu nimevaa. Kwa sababu nahubiri. Kwa sababu naongea. Kwani Yesu hakuongea? Yesu hakulia machozi, lakini bado hakuwa mtu. Naomba fahamu zenu zifunguke kuanzia leo. Si kila mtu unayekutana naye ofisini ukafikiri ni binadamu. Si kila mwalimu anayefundisha ukafikiri ni mtu.
Yes.
Wale majini waliotupwa kutoka juu waliona wanadamu kuwa ni wazuri, wakawachukua wale wanadamu wakalala nao, wakazaa watu nusu binadamu nusu mapepo, wakaitwa majina yao manefu.
Yes. Yes.
Tunaishi na manefu mpaka kanisani.
Mm. Kabisa.
Si kila mchungaji ni binadamu.
Ndio.
Si kila mwimbaji ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Ndio maana kanisa linahitaji watchers, linahitaji watchers, linahitaji watchers, linahitaji watchers, linahitaji waombaji watakaosimama na kuangalia na kuomba.
Yes. Yes. Yes.
Na Mungu akuinue wewe kuwa mwombaji wa familia, kuwa watchers wa familia yenu, kuangalia mambo yanayotokea kwenye familia.
Yes. Amina.
Hey!
Hey.
Paulo anasema kuanzia sasa hatumwangalii mtu kwa jinsi ya binadamu.
Mm. Yes.
Hatumwangalii mtu kwa jinsi ya binadamu.
Uh-huh.
Kuanzia sasa hatumwangalii mtu kwa jinsi ya binadamu.
Yes.
Tunamwangalia mtu kwa jinsi ya kiroho. Tunamwangalia mtu kwa jinsi ya kiroho.
Yes. Amina. Yeah.
Angalia anguko lako.
Mm.
Angalia kushindwa kwako.
Yes.
Angalia mambo yako kwenda vibaya.
Ndio.
Utagundua nyuma yake kuna mtu.
Yeah, kabisa.
Ulikuwa unaenda vizuri, ulikuwa unafanya vizuri, kila kitu kilikuwa sawa, ukakutana na mtu fulani.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Unajua yule mtu alikuwa mtu. Siku moja mzee Kulola yuko na mchungaji fulani ameenda kuhubiri sehemu.
Mm.
Hivi niko sawa kabisa.
Amen.
Niendelee?
Endelea.
Apostle Frida, niendelee au niache?
Endelea.
Baba, niendelee? Au tu niache nianze kutabiri? Maana Mzee Kulola wameenda kuhubiri sehemu, mzee Kulola wakamwona mwanafunzi.
Mm.
Mzee Kulola akamwambia mchungaji mwenzake, huyo sio mwanafunzi. Mzee Kulola akamwambia, wewe simama hapo kwa jina la Yesu. Akasimama anatetemeka. Wakasogea na yule mzee, yule mchungaji. Mzee Kulola akasema, subiri nikuonyeshe. Akamwambia, wewe geuka urudi kwenye sura yako halisi. Yule mwanafunzi akageuka kwa bibi kizee.
Yes.
Macho kwa macho hivi. Niangalieni mimi, acheni kusinzia. Macho kwa macho. Alafu kugeuka hivi, amevaa pete vidole vyote, pete.
Mm.
Mzee Kulola akamwambia, elezea hizo pete ni za nini? Akamwambia, hii pete ni ya kuvunja ndoa za watu. Hii pete ni chuma ulete. Watu wakifanya biashara tunachukua hela zao.
Mm.
Hii pete tunazuia mabinti wasiolewe.
Yes.
Hii pete tunafunga mafanikio ya watu. Hii pete ni ya kuiba nyota za watu.
Ndio. Mm.
Mtoto yote akizaliwa mwenye nyota, tunakwenda na hii pete tunaiba nyota. Natamani ningekuwa na muda wa kutosha wa kufundisha kabla sijatabiri.
Amen.
Ai. Ai. Na vitu vingi vya kusema. Nina vitu vingi vya kunena. Hii pete ni ya kuchukua akili za wanafunzi shuleni. Ndio maana nimevaa nguo ya shule. Shuleni sio kila mwanafunzi ni binadamu. Kuna wengine wametumwa kutoka kuzimu kuchukua akili za wanafunzi walio bora.
Mm.
Watu wanafikiri kwamba eti binadamu wako tu hapa ardhini. Ndugu yangu, sahau.
Yes.
Kule juu kuna watu wanaishi.
Mm.
Chini ya bahari kuna watu wanaishi.
Kabisa.
Ndio maana maandiko yanasema kila goti itapigwa na vitu vya juu mbinguni, duniani, juu ya
Yes.
Mm.
na chini ya ardhi.
Yes.
Kwa watu wanatembea hapa duniani, lakini wanachukua tu mayai, wanatupia tu kwenye maji, wanajikuta wameingia huko ndani, alafu wanakutana na watu na dunia nyingine iko chini ya ardhi.
Mm.
Yule mzee akaelezea, yule mama akasema, nimebakia 85% zote mimi nimeshakuwa ni jini, lakini 25% 15 iliyobaki ndio binadamu. Ndio hao watu wa mnalala, mnaota, mnafanya mapenzi na watu kwenye ndoto. Alafu ukiamka asubuhi nafikiri mapenzi ya kawaida tu, umefanya tu mapenzi.
Mm.
Kumbe unabeba mimba kwenye ulimwengu wa roho na unazaa watu kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Wanakuwa ni nusu binadamu, wamechukua mwili wako wa kibinadamu, lakini nusu ni mapepo.
Yes. Yes.
Na wanakuwa shuleni wanasoma na wanakwenda madarasani, wengine wanafanya kazi kwenye maofisi mbalimbali.
Mm. Mm.
Na wengi wanatumwa kwenye makanisa, hasa makanisa yenye maono na makanisa yenye nguvu.
Yes.
Wanakuwa pale kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu. Hivi unafahamu? Hivi unafahamu ya kwamba nyota ni kweli huwa zinaibiwa?
Yeah.
Wale mamajusi kutoka mashariki ya mbali waliona nini? Nyota ya nani?
Nyota ya Yesu.
Nikuulize, mamajusi walikuwa ni wakina nani? Hivi unajua wachungaji wengi wamehubiri kwamba mamajusi walikuwa ni watu wenye hekima, watu watakatifu. Mamajusi walikuwa ni wachawi. Tena wachawi wanaotumia uchawi wa nyota. Hawakuwa wameokoka, maana wanatokea China.
Mm.
China kuna wokovu? Mpaka hata leo China hakuna wokovu.
Hapana.
Mashariki ya mbali ni wapi? Lakini nyota ya kifalme ya Yesu alipozaliwa tu wakaiona kwenye ulimwengu wa roho. Wakafunga safari mpaka Israeli, wakamwona mpaka mfalme Herode, wakasema kuna mfalme mwingine amezaliwa hapa. Tumesoma nyota zetu tukagundua kuna mtu ameinuka, amezaliwa na atakuwa mfalme. Herode akashikwa na hofu kwa sababu ya mfalme mpya aliyezaliwa.
Yes. Mm.
Sina watu hata naongea nao mahali hapa.
Amen.
Nasema sina watu naongea nao mahali hapa.
Amen.
Wewe ulipozaliwa ukiwa mtoto, nani alilinda nyota yako? Nani alilinda nyota yako? Wewe. Maana kila mtu anapozaliwa anazaliwa na nyota yake.
Mm.
Anazaliwa na ndoto, anazaliwa na maono.
Yes.
Nani alilinda ndoto yako na nyota yako?
Mm.
Bahati mbaya baba yake na Yesu, mzee, tuko pamoja. Baba yake na nani? Na Yesu alikuwa hajaokoka.
Yes. Mm.
Mama yake na Yesu alikuwa hajaokoka.
Akajokoka.
Na wale watu walifanya nini? Walimpa manemane, uvunda, mdalasini, dhahabu, sijui na nini. Unajua maana yake ni nini? Waliiba nyota ya Yesu. Walifanikiwa kuiba ama hawakufanikiwa sijui. Maana Yesu alikuwa bado ni mtoto mdogo.
Mm.
Yuko katika mwili ni mdogo, katika roho ndio mkubwa.
Mm.
Wazazi wake nao hawako rohoni. Ndio maana kuanzia pale hatusikii habari ya Yesu mpaka alipobatizwa.
Yes.
Hivi mnanielewa ninachokiongea?
Amen.
Hebu yaangalie maisha yako, angalia na ndoto zako, na uangalie maisha unayoishi. Ni kawaida?
Hapana.
Ni kawaida?
Hapana.
Angalia maisha yako ulionao sasa hivi na ndoto ulizokuwa nazo, ni sawa?
Hapana.
Hey, sijui. I really don't know. Sifahamu. Watu wengine wanakuwa nahisi nitanunua gari fulani, nitajenga nyumba fulani, nitakuwa hivi na hivi, nitakuwa mtu wa namna hii. Je, ndivyo ulivyo?
Hapana.
Hivi unafikiri kwani wachawi wameshaacha kuiba nyota za watu?
Bado.
Kama walijaribu kufanya hivyo kwa Yesu, kwa sababu watu wanaiba kwa kukupa zawadi.
Mm.
Mtu anakuja anakupa hela, anachukua nyota yako.
Mm.
Wewe unafikiri amekupa hela.
Yes.
Anakuletea nguo, anakuletea kitenge, anakuletea mkufu. Juzi nilikuwa kwenye mkutano, kuna mtu binti tu alipewa mkufu na jirani yake, akawa na mapepo, anataka kuwa kichaa.
Mm.
Mpaka amekuja kwenye mkutano wangu ndio akafunguliwa.
Mm.
Si kila zawadi ni ya kupokea.
Yes.
Wachawi wanachukua vitu vya watu kwa kupitia zawadi.
Ndio.
Mmechoka, si ndio?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Muulize jirani yako, nyota yako bado unayo?
Nyota yako bado unayo?
Mbona unahangaika?
Mbona unahangaika?
Ingawa inawezekana inatumika Dar es Salaam.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Watu walikuja tu kwambia, bwana chukua 20,000. Ukapokea kama zawadi. Chukua hiki hiyo nguo ukavaa. Hey. Lakini ukiwa muombaji, niangalie mimi. Ukiwa nani?
Muombaji.
Mungu atakuonyesha vitu vyote ambavyo havijatokea mbele.
Amen.
Mungu atakuonyesha mpaka watu wabaya wanaokuja kuharibu maisha yako.
Amen.
Mungu atakuonyesha mpaka kanisa sahihi la kuabudu.
Amen.
Mungu atakuonyesha mpaka mchungaji sahihi wa kukaa chini yake.
Amen.
Amen.
Niendelea uniache?
Endelea.
Eh?
Endelea.
Naomba nimalize kwa kusema hivi. Mama, wewe ni mwanamke, lakini Mungu amekupa huduma kubwa. Nimekaribia kuanza kutabiri, labda niwasheni tatu kama zipo. Na naona kama sitaweza kusoma Biblia au nisome kidogo moja tu. Alafu twende nyumbani. Sitaki kutabiri kwanza, maana watu wanakuja tu lini nitabiri. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka nitabiri eti?
Amen.
Mchungaji, sitabiri leo. Maana hiyo nafasi ya kuchukua mambo kutoka kwa Mungu kuyaleta kwa wanadamu inatakiwa uwe na tabia kama za mtoto mdogo. Na kulikuwa na watoto wangapi? Jamaa alikuwa pembeni yangu akaniambia, angalia wasikuchague wewe. Nikamwambia mimi najijua, hiyo nafasi hainifai. Inahitaji watu kama watoto wadogo. Guess what happened? Yule kuhani akamwambia kuhani mwenzake, chagua kati ya watoto nichague nani? Akamchagua mtoto mmoja. Yule kuhani alikuwa na zile za kwenye agano la kale, zile za kufanyaga hivi, kabila fulani limechaguliwa. Ukifanya hivi zinaitwaje? Zile wanafahamu Tabibu na elimu. Tunakuwa kama tweupe hivi, tukufanya hivi. Unajua alichokifanya? Alikuwa anatakiwa akirusha hiyo, atakayeguswa na hiyo ndo amechaguliwa. Sasa anarusha kwa watu wengi na mimi niko kwenye mstari. Ikarusha, yuko mbele yangu, ikarushwa, ikanipita, lakini ikarudi ikanigonga mgongoni. Watu wakashangaa. Alikuwa na ya pili, akarusha tena ya pili, ikanigonga kichwani. Alikuwa na ya tatu, akarusha ya tatu. Anarusha katikati ya watu, hanilengi mimi, anarusha. Inanifuata mimi ikanigonga mara ya tatu kichwani. Alafu akabaki na moja mkononi, akaileta mkononi mwangu, akanipa, akaniwekea kwenye mkono wa kulia. Alafu watu wote wakapiga kelele wakasema, Godfrey Matanga amechaguliwa.
Amen.
Nikaogopa kwenye ndoto na maono, nikapiga magoti namna hii. Kwa saa hii nikitabiri, sitabiri kwa sababu nasikia kutabiri. Ninatabiri kwa sababu nimechaguliwa na Mungu. Nichukue mambo ya Mungu na niyalete kwa wanadamu. Kwa kama unafikiri ya kwamba unatembea na mtu wa kawaida, utajishangaa. Na kuanzia hapo huduma yangu ilibadilika. Kokote nakokwenda kuna uwepo wa Mungu unatembea na mimi.
Amen.
Na huu mkono sasa hivi nakuwa makini sana kuwapa watu. Huu. Tumeenda Inyonga mkutano wa kwanza tu, kiwete ametembea.
Kabisa.
Siku ya kwanza Inyonga kiwete ametembea. Siku ya kwanza. Hey. Jakata. Na ikabadilisha maisha yangu ya maombi. Unaona naomba masaa 7, masaa 10. Na hakuna kitu kinatokea kama Mungu hajazungumza na mimi.
Yes.
Sasa kwa sababu ya utakatifu nilikataa kwenye ndoto nikasema mimi sistahili. Ndio maana jana msikie nimewafundisha juu ya neema.
Amen.
Sasa kesho nitaongea juu ya neema ya Maria Magdalena. Kuna mtu anaitwa Maria Magdalena kwenye Biblia.
Yes.
Hivi unajua mama alikuwa ni kahaba. Ndio kuna muongelea jana. Ukisoma sura ya 7 ya Luka na mstari wa 38, Simeoni alimwalika Yesu kwenye chakula. Wakati wanakula akaja Maria Magdalena kwenye kile chakula. Akaanza kumbusu Yesu na anamnulia machozi kwenye miguu na anamsafisha kwa nywele zake. Luka sura ya 7 mstari wa 38.
Simeoni akamwambia Simeoni, Simeoni, nina swali nataka nikuulize.
Mm. Yes.
Kuna watu wawili walikuwa wametenda dhambi.
Mm.
Mmoja alitenda dhambi nyingi sana akasamehewa, na mmoja alitenda dhambi kidogo sana akasamehewa.
Yes. Mm. Mm.
Kati ya hao wawili nani atakayependa zaidi?
Yes.
Simeoni akasema yule aliyesamehewa dhambi nyingi.
Mm.
Yesu akamwambia Simeoni, nimeingia mahali hapa hukunipa maji ya kuoga miguu. Nimeingia mahali hapa hukunibusu.
Mm.
Nimeingia mahali hapa hukunipa taulo ya kusafisha miguu yangu.
Yes.
Lakini tangu mwanamke huyu alipoingia, ameniosha miguu yangu kwa machozi yake.
Mm. Yes.
Hajaacha kunibusu miguu yangu, na amesafisha miguu yangu kwa nywele zake.
Yes.
Huyu amesamehewa dhambi nyingi, kwa hiyo amependa zaidi. Na ya kwamba makahaba watawatangulieni nyinyi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Yes. Amen.
Mariamu Magdalena, mbinguni nikifika, mtu wa kwanza kumtafuta mbinguni ni Mariamu Magdalena.
Mm. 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 Yes.
Ni mtu pekee amenishangaza kwenye Biblia. Hivi unajua Mariamu Magdalena ndiyo mtu pekee aliyempaka Yesu mafuta kwa ajili ya maziko. Hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyepata nafasi ya kumpaka Yesu mafuta.
Yes.
Hata ile siku ya kupaka mafuta ilipofika, walipokwenda kaburini kupaka mafuta, walimkuta Yesu ameshafufuka. Na katika utamaduni wa Wayahudi, kupaka mafuta maiti lilikuwa ni jambo la msingi.
Yes.
Aliyepata nafasi kupaka mafuta ni Mariamu peke yake katika wanafunzi wa Yesu.
Yes. Mm.
Nikawa nasoma ile Yohana 20 mstari wa 11. Kumbe Mariamu ndo aliyekwenda kaburini.
Mm.
Mstari wa kwanza. Mariamu nani? Magdalena.
Magdalene.
Are we together? Ndio aliyekwenda kaburini nini?
Amen.
Wa kwanza. Hakumkuta Yesu, akaenda kwa kina Petro kuambia wamemuiba Yesu.
Mm.
Baadaye akarudi, Petro na Yohana wakaenda, wakaingia paka hawakumuona Yesu. Nisikilizeni mimi.
Mm.
Nisikilizeni mimi. Baadaye Mariamu hakutoka, alikuwa peke yake kaburini.
Mm.
Akapeleka, ndio mtu wa kwanza kuambia Yesu ameibiwa.
Yes.
Aliporudi, wengine wale mitume walipokuja mara pili wakaingia wakaondoka.
Mm.
Yesu akabaki, Mariamu akabaki pale pale analia.
Yes. Mm.
Alipoinama akaona malaika wawili.
Mm.
Oh! Alipowaona malaika katika maono akamwambia, mrudisheni kama mmemuiba. Yaani imagine Mariamu anaonyeshwa maono ya waziwazi mpaka anafikiri hao malaika ni binadamu.
Yes. Ndio.
Hamjaelewa nilichokisema?
Yes.
Hivi unajua kuna maono unaona kwenye maombi ama kwenye ndoto, lakini hayawi ya waziwazi. Unaona maono lakini sio waziwazi. Lakini Mariamu aliona waziwazi. Njoo hapa mama. Aliona malaika kama huyu mtu unayemwona huyu, akaona mpaka akazungumza nao akawaambia, kama mmemwiba mchukueni.
Mm. Mm.
Huyu mwanamke alikuwa na neema ya ajabu mpaka anaona maono halisi.
Mm. Mm. Yes.
Niambie ninyi hapa, nani ashaye kuona malaika hapa? Ninyi wote mkionaga malaika mnawaza picha za watu wenye mabawa. Lakini kwenye Biblia hakuna mahali popote ambapo malaika alikuwa na mabawa. Kwenye Biblia nikisoma, malaika walikuwa wanatokea kama wanadamu. Ndio maana waambia duniani tumechanganya na watu wengi, sio malaika tu. Duniani sio wanadamu peke yake. Unaweza ukamwona mtu anatembea hivi kama mwanamke kama huyu, sio wewe, lakini kumbe ni jini na yuko hivi kabisa. Wengi mnadanganya majini yana kwato. Majini hayana kwato, yana miguu ya kawaida.
Mm. Kabisa.
Si ndio?
Mm.
Akageuka namna hii Mariamu, kumbe anamuona Yesu live. Ndio wa kwanza kumuona Yesu.
Yes.
Wa kwanza kumuona nani?
Yesu.
Akageuka akamuona Yesu hivi. Yesu akamwambia Mariamu, mama. Aliposikia sauti ndio akastuka. Ni Mariamu Magdalena, sio mama yake na Yesu, Mariamu Magdalena. Sasa hivi Waislamu wametoa movie inayoonyesha Yesu ameoa na amemoa Mariamu. Kwa kuna rumors zilitokea kwamba Mariamu ni mke wa nani? Wa Yesu, kwa sababu ya kumpenda Yesu. Anyway, nitaongelea na hii jumbe na huu jumbe kesho. Lakini ndio mwanamke wa kwanza kutumwa kuhubiri Injili. Yesu alipofufuka aliongea na Mariamu kwanza, Magdalena, akamwambia nenda kawaambie wenzako tukutane Galilaya.
Mm. Yes.
Mtu wa kwanza kupeleka injili ya ufufuo alikuwa Mariamu.
Yes.
Na ninaamini mtu wa kwanza atakayeleta ujumbe wa kusema Yesu anarudi watakuwa ni wanawake.
Amen. Amen.
Hamjasema amina inayotosheleza.
Amen.
Hamjasema amina inayotosheleza.
Amen.
Hamjasema amina inayotosheleza.
Amen.
Hamjasema amina inayotosheleza.
Amen.
Kwa taarifa yenu, katika Luka 8:2, huyu 8:24, wanawake kadha wa kadha wakimtuza Yesu kwa mali zao, akiwa Mariamu Magdalena aliyetolewa pepo saba. Hakuna sehemu Yesu alienda kuhubiri ambapo Mariamu hakuwepo. Hakuna sehemu Yesu alikwenda kuhubiri Mariamu hakuwepo. Mama, ili hii huduma iinuke, lazima akina Mariamu Magdalena wainuke hapa kanisani.
Yes.
Kama hakuna Mariamu Magdalena kwenye hili kanisa, watu hawawezi kuhubiri Injili. Ni wanawake ndio walisapoti kazi ya Mungu. Nahitaji wanawake wenye moyo wa kusapoti hii huduma. Mariamu Magdalena. Hivi unajua Mariamu Magdalena alikuwa anakaa kwenye miguu ya Yesu. Huyu ndo alituma ujumbe, yule mpendayo anaumwa. Kwa nini? Yesu alikuwa anaishi na kulala kwa kina Mariamu. Kulikuwa na Mariamu, Martha na Lazaro. Ilikuwa kama kwake, nyumba ndogo ya Yesu. Hey, nimemwomba Mungu mahusiano yangu yawe kama ya Yesu na Mariamu. Hey, yani mpaka Yesu anakuja anaishi kwenu. Mpaka una ujasiri wa kusema umpendaye anaumwa njoo mponye. Yaani maana yake kama leo alikuwa na Yesu alikuwa na chat, kama leo ilikuwa ni simu kama leo, Mariamu na Yesu walikuwa na chat. Imagine. Kuna watu kwa hata sauti ya Mungu hajawahi kusikia. Mariamu alikuwa anakaa kwenye miguu ya Yesu. Martha anapika chakula, yaani Yesu alikuwa anakula chakula kwa akina Mariamu. Lini wewe Yesu amekuja kula chakula kwako? Eh? Lini wewe leo Yesu alikutokea akawa anatembea na wewe? Wewe alikutokea baba, najua nakwambia wape watu neno lake. Hiyo ndio kitu tunahitaji kanisa leo, uwepo wa Mungu. Yeye unakuwa kazini uko na Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Uko shuleni uko na Yesu. Uwepo wa Mungu. Oh my God. Ninakuona uko shuleni unasoma na umedegree na umepata graduation, umevaa na ni vazi la chuo, baadaye ukaendelea kusoma tena ukapata masters, baadaye ukaanza kufanya kazi na ukamtunza mama yako, lakini ukakosa mume wa kukuoa.
Hey! Prophesy, prophesy, prophesy.
Can I prophesy? I said, can I prophesy? Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, ile roho ilimtesa mama yako ndio roho inayokufuatilia wewe, lakini kwa mandate ambayo Mungu amenipa, ninavunja hiyo roho, haitasimama kwenye maisha yako. Take the action by the power of the Holy Ghost. Oh my God, by the power of the Holy Ghost. Siko mahali sahihi mahali hapa. Nasema siko mahali sahihi mahali hapa. Nasema siko mahali sahihi sasa hivi. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Unafanya nini? Nimesema nini hapa? Haleluya.
Amen.
Utagraduate na utaondoka kwenye chuo utaingia kwenye chuo cha pili, utagraduate, lakini hutapata mume mpaka nivunje hiyo roho katika jina la Yesu. Maana roho ya mama yako imefuatilia nyuma yako, roho ya kuvunja ndoa.
Yes.
As a prophet of God, hiyo roho imevunjika. Utapata mume atakaye kufaa, utapata mume atakaye kuoa.
Go deeper, Papa.
Naondoa hiyo roho ya uchungu, kwa sababu unasema wanaume wote ni wabaya.
Yes.
Kama baba alivyomtesa mama, wanaume wanatesa wanawake.
Yes.
Wewe hautateswa katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Wache.
We just want to give you praise. We cannot make it without you, and we cannot make it without your power. Jesus,
Naona mtu anakupa pesa.
if it wasn't
Naona mtu anasupport elimu yako.
and your faithfulness in the cross, where would we be?
Wow. Mama, njoo hapa.
Today we are able to stand and testify that
Chagua moja. Huyu mwanamke anayeishi na mume wako, tumuue au uachane? Una huruma? Eh? Mimi Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Jana nilikufuata nikakwambia mume wako yuko, mbona kuona uko single? Ulinijibu nini?
Tuliachana.
Amen.
Hai. Mama, niliyokuambia ni kweli ama sio kweli? Dada, niliyokuambia ni kweli ama sio kweli?
Kweli kabisa.
Ninakuona unaomba na una kipawa cha maombi. Wewe ni mwombaji. Hata kanisani kwenu unajulikana kama mwombaji. Unamtegemeza mchungaji kwa maombi, lakini ukirudi nyumbani unalia, kwa nini naomba lakini Mungu
Go deeper, go deeper, go deeper.
Yeah.
Thank you, Lord Jesus.
Oh my God, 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 oh my God. Oh my God, I don't know, I don't know. Hivi niko sehemu sahihi mahali hapa. Nasema niko sehemu sahihi mahali hapa.
Oh yes.
Haya, niko sehemu sahihi mahali hapa.
Oh yes.
Remokoto, can I prophesy?
Prophesy, Papa.
I don't prophesy because I feel like prophesying.
Yes.
Ninatabiri kwa sababu Mungu amenipa neema ya kutabiri.
Aha.
Thank you, Lord Jesus.
Ona huyu mama ana neema ya maombi, lakini ndoa imefanywa hivi.
Yes.
Asante Bwana.
So Mungu aliniambia nitachukua maneno yake na nitayaleta kwa wanadamu.
Mm.
Nao ninachukua maneno ya Mungu ninayaleta kwenye hii huduma.
Mm. Oh yes.
Wawili, simama hapa na wewe. Unasoma wapi?
Ay, ay, ay.
Chuo cha nini hicho?
Wasibu.
Diploma au degree?
Bachelor degree.
Si nilisema ata graduate, lakini utasoma masters.
Oh yes. Amen.
Of course utafanya kazi kabla ya kuingia kwenye masters. Utasoma masters.
Amen.
Ndio nimeona umeishia kwenye masters, kwenye PhD sijakuona na hautaenda huko.
Amen. Amen.
Lakini kuna mtu, I don't know this person, anaweka hela kwenye elimu yako.
Amen.
Unamjua?
Nakisia kama namjua.
Unakisia?
Ndio, ndio.
Unamjua? Nyamaza kimya hivyo hivyo.
Amen. Prophesy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu mwingine wa pili anakuja kusupport elimu yako.
Amen.
Mme wako, abini mama sio mme wako, wa kwako nitamleta. Mama yako na baba yako wametengana, si ndio nimekwambia?
Ndio, ni kweli.
Wana muda gani wametengana?
Nimezaliwa nakuta hiyo hali ipo, na baba anakuja na kuondoka, saa ingine yupo kwenye simu tunaongea, lakini ni mtu wa kukaa kwa mama zangu wale wengine, saa ingine anaenda kwake Inyonga.
Wewe ni kabila gani?
Babangu ni Msumbwa na amechanganyikana na Mnyamwezi.
Hivi umeshangaa nilipokuambia unamjua Esther?
Ndio, nimeshangaa kwa sababu ni jina ninalolijua kabisa na mamangu mzazi.
Ingelikuwa ni jina la baba tungesema nimeambiwa, lakini Mungu ananiambia jina la mama. Na unajua Esther ndio moyo wako,
Ni kweli.
ndio mtu unampenda duniani,
Kweli.
ndiye mtu anayepambania maisha yako.
Kweli.
Bishop, wewe ni bishop,
Amina.
nitaomba na huyu, na wewe ni apostle.
Amina.
Mungu ameniambia kitu juu yako. This is very hard.
Thank you, Lord Jesus.
Kanoyadi Zakapa. Ili gauni linanishangaza kwa sababu uko chini ya hii gauni sioni mwisho wake.
Rekaya basataya.
Yaani ni gauni limeanzia juu, lakini huku ni kubwa, ni pana, limepanda kila sehemu mpaka limeungana na mbingu.
Ikoyobos.
Gauni halina mwanzo wala halina mwisho, lakini liko kwenye mwili wako.
Rabasakaya babasa. Ya babasakata ya babasaya rekemo.
I have never seen, sijawahi kuona gauni kama hili tangu nimezaliwa kwenye maisha yangu.
Ya babasakaya.
Yaani ni gauni ambalo amelivaa, lakini ni jeupe, lakini limepanda kote, Usilalamike, usijiulize utapata wapi pesa au financial assistance kwa ajili ya hiyo huduma yako, maana si ya kwako. Na Mungu akaniambia, wakati wako wa utambulisho umefika. Anakwenda kutambulisha duniani kwa njia nyingine ya kipekee, sio kwa njia ya baba zako walivyotambulishwa, sio kwa njia ya watangulizi wako walivyotambulishwa, bali kwa njia nyingine ya kipekee. Mungu anakwenda kutambulisha duniani.
Yes.
Narudia tena, duniani. Siongelei Arusha, siongelei Tanzania, ninaongelea lile vazi linakuwa limejaza mbingu yote na dunia yote.
Yes.
Ndivyo huduma yako itakavyojaza dunia yote. Mungu anasema jiandae kwa utambulisho wako, jiandae kwa utambulisho wako. Bikira Mariamu alijiandaa kwa kumzaa Yesu. Jiandae kwa utambulisho wako.
Yes.
Anasema kwa jinsi atakavyokwenda kuitambulisha huduma yako sio kwa jinsi ya kawaida. Ataitambulisha huduma yako kwa jinsi ya tofauti, na hautapungukiwa pesa. Na anasema uchunge mdomo wako, maana kwenye mdomo wako kuna upanga, kuna moto, kuna silaha mbili umewekewa kwenye kinywa chako. Umewekewa upanga kama neno na umewekewa moto kwa Roho Mtakatifu. Ninaona upanga, naona moto. Moto ni kama roho, moto wa Roho Mtakatifu ambao utateketeza maadui, utateketeza wanaopigana na wewe. Na upanga ni neno ambalo utawafundisha watu wa Mungu, utawaelekeza watu wa Mungu. I'm still prophesying. Unajua unabii unakuwa unatembea na nguvu kwa kinywa chako.
Sema hali ni ngumu.
Usiwalaani watoto wako kwa kinywa chako. Usiongee chochote kibaya kwa kinywa chako, maana kile utaongea kitatokea.
Mm.
Shetetea. Ongeza sauti kidogo ya muziki kidogo. Shakate. Ninaona malaika watatu wameshuka kwa nguvu hapa katikati yetu. Ninaona malaika watatu wameshuka hapa kwa nguvu katikati yetu. Na sio kwa ajili yake tu, ni kwa ajili ya kila mmoja aliyoko tayari kupokea sasa hivi. I see angels descending from high. I see angels descending from high. I see angels descending from high. I see angels. Ninaona malaika wakishuka kutoka juu. Ninaona malaika wakishuka kutoka juu. Sio kwa ajili yake peke yake.
Yes.
Sio kwa ajili yake peke yake.
Yes. E.
My God. Kile utakachokisema kuanzia leo, kile utakachokisema kuanzia leo ndicho kitakachotokea kuanzia leo. Mungu anasema usikate tamaa kamwe maisha yako yote. Usikate tamaa kwa yale yote ambayo yanatamkwa, kwa yale yote ambayo yanatokea. Chunga kinywa chako.
Yes.
Amekuja kukutambulisha duniani, na malaika watatembea na wewe kwa wingi zaidi kuliko walivyokuwa wanatembea na wewe zamani.
Yes.
Is as precious as you? Who is as beautiful as you?
Kabla ya semina hii haijaisha,
Who is so perfect and
kachukue bahasha nyeupe. Nisikilize mimi, bahasha nyeupe,
patient?
weka sadaka ya huduma yako, weka sadaka ya huduma yako, weka sadaka ya utambulisho wa huduma yako.
Mm.
Description.
Na naona ukiweka 300,000, na hapo hauna hiyo hela, lakini utaweka 300,000 kwenye hiyo bahasha. Utaileta hapa hiyo bahasha nyeupe na ina shilingi 300,000 ndani yake.
Mm.
Mungu anavyomtambulisha huyu mama haujapata kuona duniani.
Yes.
Let them see what I said tonight.
Come here. Kwa ajili ya siku za mwisho.
A living sacrifice.
Umekuwa ukijiuliza kwa nini huduma yangu
A living sacrifice.
haifanyi kazi kama nilivyokuwa nataka mimi ifanye kazi.
Sacrifice.
Mungu anasema
Dear we just
amekuchunguza, amekupima, amekuhakikisha. Sasa ni wakati wako wa utambulisho wa huduma yako.
thou art mine.
Pokea kwa jina la Yesu neema ya Bwana kwenye maisha. Hai, hai.
Kapujeti.
Thank you, Lord Jesus.
Zeano dinanazi.
Jesus, Jesus.
Zeananados. Zeketoyos. Yule binti nilikuwa namtabiria atakayesoma mpaka masters yuko wapi? Njoo hapa.
Yamondi bo yabose bo.
Kama nilivyomwambia mama yako, chukua bahasha nyeupe.
Korobo shika yambas.
Bahasha rangi gani? Nyeupe. Nyeupe takatifu.
Rimonde bande bo shika yambase.
Kaweke sadaka
Thank you, Lord.
ambayo hujawahi kuitoa kwenye maisha yako yote. Alafu utaileta hapa. Yote niliyoyatamka kwako yatakwenda kutimia. Mama njoo.
Part of my life.
Wewe simama hapa, panakuja. I'm coming. I am coming to you. I'm coming to you.
Take every part of my life.
Aha. Mama niangalie. You don't have money.
Lift your hands and
Lakini nakuagiza kama nabii na Mungu atakupa hela.
love him.
Kachukue bahasha nyeupe. Bahasha rangi gani?
Who is as precious as you?
Ya rangi gani?
Who is as beautiful as you?
Kaweke sadaka ambayo hujawahi kutoa tangu uzaliwe. Na ukaandike mambo matatu.
Who is so perfect and so holy,
Lakini andiko la kwanza, hitaji la kwanza ni kuhusu mume wako.
patient, beyond description,
Alafu ilete hapo bahasha nyeupe.
faithful to the end,
Let me tell you something.
merciful beyond description.
Baada ya siku 7 mume wako hatakuwa na yule mwanamke.
Woo!
Unajua haelewi ninachokiongea huyu mama.
Mm.
I never speak. I speak when I hear to speak.
Our Father, who art in heaven,
Wewe ulishawahi kuimba?
thy kingdom come, thy will be done on earth.
Ulishawahi kuimba? Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Niendelee nisiendelee?
Endelea baba.
Kwani tusiishie hapa tuache hamu ya kesho? Karibia kuanza kuimba.
Amen.
I say what I hear. I don't say what I don't hear. Umekaribia kuanza kuimba.
Amen.
Don't worry. The Spirit of God is telling you to tell you, don't worry.
Amen.
Don't worry kwa sababu mahali unapopita sio sahihi. Na mahali ulipo sasa hivi tunavyoongea sio sahihi. Me and you, we know what we are talking about. But now, ayo, my dear, my dear, my dear, Mungu akupe neema ya utakatifu. Na hautaimba kama watu wengine wanavyoimba. Utakwenda kuimba na malaika, because I saw angels. Nimeona malaika wakiimba na wewe. Kila ukifungua kinywa chako, sio sauti yako itakayotoka, na sauti yako inakwenda kubadilishwa. Itakuwa haipiti kwenye masikio ya watu, itakuwa inapita kwenye mioyo ya watu, sio kwenye masikio ya watu. Mungu amekupa nyimbo za uponyaji, healing songs, nyimbo za uponyaji ambazo ukiimba watu waliovunjika moyo, waliokata tamaa, walioharibiwa kwenye maisha, kama wewe mwenyewe ulivyokuwa umekata tamaa, kama wewe mwenyewe ulivyokuwa umechoka, kama wewe mwenyewe ulivyokuwa umekata tamaa, zile nyimbo zitaponya watu. You will never again sing alone. You will sing with angels. Hayo machozi sio ya bure. Weka mikono yako mbele juu. From today, Mungu atakupa nyimbo za rohoni. Mungu atakupa nyimbo za Roho Mtakatifu. Na hizo nyimbo zitaambatana na utukufu wa Mungu. Naposema utukufu wa Mungu namaanisha pesa, namaanisha pesa, namaanisha utajiri, namaanisha heshima. Do you speak English? Those who left you will come to you.
Amen.
I repeat it again. Those who left you will come back to you. Hilo ni neno moja lakini lina maana kubwa kwenye maisha yako. Because me and you, we understand each other what we are talking about. But I hear the voice of God telling me to tell you, those who left you will come back to you. Can I go deeper, man of God?
Go deeper.
Apostle, can I go deeper? I want to talk to this woman. She's a rich woman, a business woman.
Yes, go deeper, go deeper.
Eyes of eagle. Katika da gadu barata. Sema kwa sababu I see her umekaa sitting on money, not on chair, sitting on money, sitting on gold.
Amen.
And God told me, those who left you will come back to you.
Amen. Amen. Thank you, Lord Jesus.
And they will never come back empty-handed.
Rika ya basaka.
They are coming with the riches of this world and the desired in this world.
Korabasakaya.
They are coming together with it.
Rikakayaba. Thank you, Lord Jesus.
Yes, prophet. Nani amemwalika mama? Eh?
Mimi hapa.
Unaelewa ninachokiongea juu yake?
Yes, ni mheshimiwa. Ni mwenyekiti wa UWT.
Woo! I repeat again, those who left you will come back to you. I saw money.
When you see, you see.
When I see, I see.
Rika ya basakaya.
When I see, I see. When I see, I see.
Santaya.
When I see, I see.
Korabasika ya moseti.
Madaya kata. My dear, money will hear your name. You will call money and money will come.
God deeper.
I. Nyosha mikono yako miwili juu.
Asante Bwana Yesu.
Everybody, nyosha mikono yako miwili juu. Asante mama.
Thank you, Lord Jesus.
Nyosha mikono yako miwili juu. Come on somebody.
Korabashakaya babas.
Nyosha mikono yako miwili juu. Come on, come on, come on, come on.
Ramasakaya.
Wale niliowatabiria wote njooni hapa mbele. Because God wants to do something special.
Korababashikaya. Sakaya masekete.
Mama, listen to me. Tafuta bahasha nyeupe.
Korabasataya.
A very white.
Thank you, Holy Spirit.
Nyeupe. Weka sadaka kwenye hiyo bahasha. Kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa heshima yako.
Asante Bwana Yesu. Rika ya basakaya.
Kama uliwahi kuheshimiwa, sasa unakwenda kuheshimiwa.
Koroboshikata ya masete.
Sio wamekuita mheshimiwa. No.
Korobosataya.
Kuna mheshimiwa kubwa kuliko ya hiyo inakuja.
Yeah, hallelujah.
And those who left you will come back to you.
Amen.
Ayania zetenoaye. Sai. I see the hand of God. Ni mkono wa Mungu au ni wa nani sijui, lakini unamimina mafuta juu ya watu wote hawa. Ukisikia hali ya hewa inabadilika na unasikia kulia au kunena kwa lugha, usizuie. Kuna mafuta yanakuja juu yako. Na wale mlioko kule kuna mafuta yanakuja juu yenu. Kanileteni watu kesho. Watu wanapokuwa wengi ndio wanatabiri zaidi. Ripo shakata yakata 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 yakata. Huyu ameshapokea mafuta yake tayari. Tatizo haliko na Mungu anayetoa, liko na sisi tunaopokea. Oh my God, oh my God, oh my God. That a fresh anointing. Pokea mafuta hayo kwanza sasa. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Hawezi zuia hiyo mafuta na hawezi zuia hiyo nguvu. Sio nguvu ya kawaida, haijatoka kwa wanadamu. Haijatoka kwa wanadamu. Haijatoka kwa wanadamu. Sekaparotope. Mama unacheza, mama unacheza. Hata huko nyuma, hata huko nyuma kuna nguvu. The unction is going everywhere. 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 The fire of God is everywhere. The fire of God is everywhere. I raise that anointing and that power. The glory of God, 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 the glory of God. Take it. Huyo, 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 huyo. Take it.
Huwezi zuia hiyo nguvu. Hauwezi zuia hiyo nguvu. Hauwezi zuia hiyo nguvu. Yako mafuta yanatembea. Yako mafuta yanatembea. Iko neema inatembea. Iko uwezo unatembea. Iko nguvu inatembea. Pokea kwanza sasa hivi. Yes, pokea kwanza sasa hivi. By the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Shakatatata. Jekeperatoshe. Jeketele mama. Jeketetete. Jekeperebe.